Mimi nataka niwaambie watu wa Shieywe, nyinyi yule kiongozi mlichagua, tangu mimi nikuje kuishi hapa Kakamega sijaiona MCA namna hii. Kuona tu MCA peke yake ni mtu ambaye anatembea kwa watu.
Ate Musundi.
Watu wa anaitwa Msundi.
Musundi mwene sawe.
Tangu nikuja hapa Kakamega hii ni mwaka wa tatu sijaiona MCA.
Bonoko one time.
Nataka watu wa Shieywe 2027 msimame na huyu kijana ambaye anaitwa kijana mwepesi.
Alikuyo ta inyole no kono. Iyo tawe. Cho.
Huyu kijana mwepesi kwa muda mfupi ambaye nimekuwa naye ni kijana ambaye kidogo kidogo.
Anaba jembu huko sasa. Je muona huko. Na kujanga rifani. Oh, sawa sawa sawa.
Huyu kijana mwepesi anasema anaitwa, jina lake ni Godfrey Otieno. Jamaa ambaye nimekuja hapa nikasikia anataka hii kiti ya MCA. Jamaa amefanya maneno ambayo mimi mwenyewe nimeona. Sasa watu wa Shieywe naambia, mkiacha Godfrey Otieno ambaye anajulikana kama kijana mwepesi. Mimi niliuliza kijana mwepesi ilitokea wapi? Kumbe hii jina kijana mwepesi ilitokea mahali ambapo jamaa ni mwepesi wa kusaidia wakina mama, kusaidia vijana, kukimbia mahali penye kuna shida. Juzi pale Maraba nyumba ilichomeka, kama watu mlisikia kwa vyombo vya habari. Mimi mtu wa kwanza, kiongozi wa kwanza kuona akiwa pale ni huyu Godfrey Otieno, akija kusimama na ile familia ambayo ilikuwa imechomeka pale na vitu zao zilikuwa zimechomeka, na akasimama nao, na nikasema huyo ndio kiongozi.